Nyie si mmeshindwa kuyatimiza masharti ya mkuu? Mimi nitachukua hilo jukumu na wafyekelea mbali wote ili niwe bilionea. No, usifanye hivyo Maua. Maua, kweli unatoa silaha uniue? Mama, kumbe ni wewe ndo umekuwa katili kiasi hicho. Kimya, kaa kimya we mtoto, sitaki uongee chochote. Kumbe bado upo hai, mimi nikajua tayari washakupeleka kuzimu. Kwa hiyo mama, ulithubutu kuniuza mimi mwanao kwa maharamia ili niuawe. Wewe, embu tulia, ukileta fyokofyoko na kugeuza mbuzi wa kafara sasa hivi hapa. Kwanza ni bora walivyokuacha hai, huenda ukawa ni kafara langu zuri hapo baadaye kufanya ubilionea wangu wake. Ila kumbuka mimi ni mtoto wako, mtoto yangu ya nyoko. Embu kwanza subiri nikachukue nyota zangu za ubilionea. Wewe ni kafara kama kafara wengine. Kweli huyu ni mama yangu mzazi au nimesingiziwa? Mama yangu mimi anawezaje kunifanyia ukatili kiasi hiki? Hongera sana binti, wewe ni jasiri wa majasiri. Tunakupa nyota tatu. Utakuwa bilionea mkubwa hapa duniani na mtu maarufu. Utapata kila kitu cha thamani unachokitaka. Heshima yako mkuu, nashukuru kwa zawadi hiyo kubwa ulionipatia na kuhakikishia nitafanya kila kitu unachokitaka. Nisikilize kwa makini we mtoto, naenda kukufungia chumbani. Nitakupa kila kitu unachokitaka, lakini huruhusiwi kutoka nje. Hapana mama, mimi siwezi kukaa na wewe. Nipeleke kwa baba yangu, nataka niende kwa baba. Sahau kuhusu hicho kitu we mtoto, wewe ni kafara. Hatimaye nimepata ninachokitaka sasa, nimekuwa bilionea. Kipi kinafuata? Itabidi nifanye mpango ule mzoga wa Frenki nikautupie baharini, ushaanza kutoa harufu. Itabidi niupeleke usiku wa leo, usije ukaniletea kesi hapa. Karibu, ingia. Samahani dada kwa kukusurprise. Kama unavyoona mbele yako ni jeshi la polisi. Tumekuja kufanya uchunguzi juu ya mtoto ambaye ulimchukua kwa baba yake na haijulikani umempeleka wapi. Hapana, mimi sijachukua mtoto wa mtu na pia sina mtoto na huyo kimburunge. Afande, mimi nina akili zangu timamu. Nasemaje? Huyu mwanamke kamchukua mtoto, kamchukua mtoto wangu. Nataka kujua mtoto wangu kampeleka wapi? Yu wapi mtoto wangu? Alafu wewe pumbavu mkubwa, lini nimekuja kuchukua mtoto kwako? Au umevurugwa? Afande, huyu mtu anawapotezea muda bure tu. Mimi sijachukua mtoto wake. Mnapoteza muda wenu bure tu, ni bora mrudi mkaendelee na shughuli zenu. Hapa siishi na mtoto wowote, wala sijachukua mtoto wa mtu. Sasa bwana Mpemba, mimi naona turudi tuanze uchunguzi upya. Tungekuwa na ushahidi tungemkamata, lakini hatuna ushahidi wowote. Hapana, mi hapa siondoki bila mtoto wangu. Sasa huyo mtoto yuko wapi? Afande, mimi nimewaambia toka mwanzo, huyo mtu hana akili timamu, amechanganikiwa, atawapotezea muda bure hapa. Ondokeni, nendeni kaendeleeni na shughuli zenu. Hapana, kama kuondoka tuondoke naye huyu. Mimi siwezi kumwacha mhalifu hapa. Huyu kanibia mtoto wangu. Sasa Mpemba, tunaondoka naye kwa lipi wakati hatuna ushahidi wowote ule? Tungekuwa na ushahidi wa kutosha tungemkamata. Mkuu, mimi nina wazo. Nahisi huyu Mpemba ni mtu mzima na ana akili timamu. Sidhani kama anaweza kuja kudai mtoto tu bila sababu zozote. Mimi nilikuwa na shauri tuingie chumba hadi chumba kwenye hii nyumba ili tupige searching. Tukimpata huyo mtoto basi tutamuingiza huyu dada kwenye tuhuma. Na mtoto asipopatikana, lazima nijue hapa kama mtasachi kwenye nyumba yangu alafu mtoto hajapatikana, kipi kitafuata? Mie nina imani mtoto wangu yupo humu ndani. Haiwezekani kama nimekwenda kwa bibi yake sijampata, atakuwepo wapi? Sasa Mpemba, huyu dada kauliza kama tutapiga searching alafu mtoto hatujampata, kipi kitafuata? Afande, mie nipo tayari kubeba tuhuma za kumsingizia mtu kesi. Jobu, anza kuingia chumba hadi chumba. Sawa mkuu.